Inbox Peris, nasikia wanataka kukuweka we ukipenda tena, nikaona urafiki wangu na JT, unaona?
Ndiye anakuanga na wasiwasi.
2000 shillings nishinde ni ku register 2000.
Vile tulisema tunakutana hapa siku ya Jumatano, tumekutana na tumefanya mkutano wetu na wenzetu ambayo wamekuja na hakuna vurugu imekuwa hapa. Sisi wote tumesikizana kwa kauli moja. Wale ambao wanatumia vijana wetu vibaya, leo tumesema enough is enough. Tunatembea kama timu moja. Sasa tumesema next week Wednesday tunaenda kuwa na mkutano maalum sana katika maeneo hii. Timu ambayo ilikuwa site ingine na hii timu yote tumekubaliana tutafanyia kazi kwa pamoja. Na hakuna kiongozi yeyote ambaye tumetoa kwa hiyo list yenye tulitangaza. Wale tuliweka watabaki interim. Kunao viongozi wetu pia inafaa tufanye nao kazi. Ikifika hiyo Wednesday, kama tumekubaliana vizuri, tena tutapanga kila mtu.
Matatu. Yes. Jambo la kwanza ni kwamba chama cha UDA ni chama cha demokrasia. Ndiyo maana tumesema ya kwamba kama kuna watu walio na mapendekezo tofauti na yale ambayo wanachama wa chama cha UDA walikaa wakatoa, tutawasikiza na kisha tuone vile tunasonga mbele na hao. Lakini yale ambayo tumesema hatutaruhusu ni kwamba kuanzwe kuleta vurugu katika chama cha UDA, ikiwa ni katika ngazi ya sub county au constituency au ni katika ngazi ya county. We will not tolerate any form of violence whatsoever, kwa sababu chama cha UDA ni chama tawala na ni chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kama kuna wale ambao walikuja na fikra za kuwa na vita, tutawaacha wapigane wenyewe. Lakini wakikuja kwetu tuko tayari kuwakabidhi. Hatutaogopa, hatutafanywa turudi nyuma. Mahali tulipo sasa tunapanga mipango ya chama katika kaunti ya Bungoma na ni lazima isonge mbele. Na itasonga mbele na kila mmoja ambaye yuko.
Baada ya kufanya utafiti, mijadala tofauti tofauti, tumeongea na wanachama wote wa Bungoma kona yote from polling centers mpaka leo tumefikia county level. Baada ya mgogoro kidogo na mkutano ambao tumekuwa naye asubuhi, tumeafikia kwamba sasa hawa ndio watakuwa viongozi wetu wa chama cha UDA, chama tawala Bungoma. Atakayekuwa mwenyekiti wa chama hiki ni Mheshimiwa Dan Wanyama. Naibu mwenyekiti atakuwa Catherine Masivo kutoka Tongaren. Katibu mkuu atakuwa Mheshimiwa Fred Kapondi kutoka Mount Elgon. Atakayekuwa mweka hazina wa chama hiki atakuwa Mama Rebecca Masibai kutoka Bumula. Atakayekuwa mwenye mipangilio, organizing secretary, atakuwa Engineer Mike Malomba. Nao wanachama wameonelea anayetosha nafasi ya women rep, msimamizi wa wanawake wote kaunti nzima, ni Her Excellency Madam Jennifer Mbatiany ambaye ni Deputy Governor. Atakayesimamia masuala ya vijana kaunti mzima atakuwa ni Edwin Nalasi akiwa msaidizi wa governor. Tuko hapa na watu ambao pia watatusaidia upande wa professionals, watafiti, atakuwa Lewis Kisaka kutoka Kabuchai. Msimamizi wa wakulima atakuwa Moses Sikuta kutoka Kanduyi. Na atakayesimamia masuala ya dini ni Amiri Musa kutoka
Kulingana na hali vile iko chama chetu ya UDA, tunakaribisha watu wote kutoka vyama zingine, lakini ndio uingie kwa UDA lazima udefect officially. Tujue ya kwamba penye umetoka umedefect, umeingia kwa chama ya UDA, na ukiingia kwa UDA usipange watu, ukae ndio upangwe. UDA na mwelekeo, UDA haina vitisho na mtu, UDA ni chama ya amani. Tunataka tufanye sisi wote kama county na chama yetu ikuwe imara. Na mtu yoyote ambaye anafanya blocking ya siasa, Anaenda akichukua pesa kwa wabunge na watu wenye si wenye chama, tumwambie siku ya leo kwamba akome. Maana hii chama tumeitoa mbali. Na hatutakubali mtu acheze na chama. Rais alikuwa hapa mwezi uliopita wakati wa Madaraka Day. Hakuna siku watu wa UDA tukutana na yeye. Wanasiasa walikuwa mabroka, tumekataa hiyo. Tunataka rais akiingia mji wa Bungoma, sisi wenye chama tujulikane. Mambo ya Kenya Kwanza sisi hatujui, tunajua mambo ya UDA. Kenya Kwanza ni umbrella. Interest zetu zikuwe za kwanza, hii ingine ifuate. Asante.